Kuwa mwaminifu hata kwenye lile lililo dogo. Kuwa mwaminifu hata kwenye mbegu yako ile ndogo. Elewa kabisa Mungu atakupa mbegu nyingine kubwa. Na usijidharau. Wewe ni mtu ambaye Mungu amekuona ni mtu wa thamani. Wewe ni mtu uliyebarikiwa. Nami nataka nikutangazia kwamba dumu kustawi na kuongezeka. Kwa somo hili la leo, upako wa kustawi kwa kuonekania. Kwa somo hili la leo, maongezeko yakaonekane. Ustawi kwenye biashara yako, ustawi kwenye mwili wako, ustawi kwenye uchumi wako, ustawi kwenye kila eneo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pasiwe na namna yote ile ya kudondoshwa chini na mtu yoyote. Kwana Mungu ameona vema kukustawisha wewe siku ya leo. Na hii ni nguvu kubwa ambayo hakuna uganga wala uchawi kukugusa. Kwa maana umestawi, mwili wako umestawi na afya yako ipo imara katika jina la Yesu Kristo. Na mtu atakayesubutu kugusa mwili wako na agiza moto wa Roho Mtakatifu. Kila atakayekuja kuleta magonjwa ndani yako na agiza moto ukuzunguke. Kwa maana Bwana amekustawisha siku ya leo. Bwana ameingiza maongezeko kwenye kila unachokifanya. Natangaza maongezeko zaidi. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na imekuwa kwako. Amen, amen, amen. Sema nimepokea maongezeko. Nimepokea kustawi. Nimepokea maongezeko. Stawi mpaka kuzidi hata mafrimason katika jina la Yesu Kristo. Kwaona Mungu baraka zake hazichangamani na huzuni. Shetani anakopi kwa Mungu. Kwaona mali zote, utajiri, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kuwa tajiri kupita mashetani, kuwa tajiri kupita waganga kienyeji, kuwa tajiri kuliko wote wanaotumia mizimu na mashirikina. Kuwa tajiri zaidi katika jina la Yesu Kristo. Kuwa tajiri, kuwa tajiri kabisa katika jina la Yesu Kristo. Na pasiwe na namna yote ile ya mtu kukuletea kijicho. Atakayekuletea kijicho akutane na moto. Akutane na moto. Kwa maana Bwana anakustawisha. Nasema Bwana anakustawisha. Na ustawi lazima uonekane kwenye maisha yako. Hakuna magonjwa kwenye mwili wako. Natangaza hakuna misiba kwenye familia yako katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kufilisika katika jina la Yesu Kristo. Hakuna nguvu za giza kukufuata katika jina la Yesu Kristo. Hakuna madonda yoyote ya ajabu kukufuata katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana Bwana anawekeza ustawi ndani yako, na ukadumu kustawi, ukadumu kustawi katika jina la Yesu Kristo. Visa vyovyote vibaya visiwe sehemu ya maisha yako. Na roho za vifo nazifuta kwenu. Roho za mauti nazifuta kwenu. Zisitokee kwa watoto wako, zisitokee kwenye familia yako, zisitokee kwenye ukoo wako. Natangaza mwaka huu kwenu ukawe ni mwaka wa baraka, mwaka wa baraka, mwaka wa kufurahia uhai Bwana aliyekuachilia. Kwana uhai ni wa Bwana Mungu aliye hai. Ndivyo uende kufurahia uhai wa Yehova Yawe, Mungu apigaye ngurumo, na imekuwa kwako. Amen, amen, amen. Unaweza kusimama na kumshangilia Yehova Yawe. Thank you Lord Jesus. Asante Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen, amen. Unaweza kuketi mahali ulipo. Wangapi wamepokea? Amen, amen. Nashukuru sana.